Kwa matatizo haya unayoyapitia ni dalili au ishara kabisa kwamba hatima yako ni kubwa sana katika ulimwengu huu. Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana ili uweze kujua nini cha kufanya ili uweze kuepukana au kushinda kabisa changamoto kama hizi ili ufikie hatima yako. Siku zote ukiwa na vita kubwa sana ndani yako na hatima yako ni kubwa sana, pengine labda ndoa yako ni changamoto sana, pengine labda mahusiano ni changamoto sana, pengine labda umefeli sana, umeshindwa mambo mengi sana, kila unalolianzisha haliendi, lakini msongo wa mawazo unakukuta sana, na kila unavyojitahidi kung'atuka, yani uchomoke pale ulipo, inakuwa ni ngumu. Sasa kwa tatizo na changamoto kama hizi, kwa matatizo na changamoto kama hizi, maana yake ni ishara kubwa kabisa kwamba ndani yako kuna kitu. Vita ulionayo si kwamba labda kwa sababu wewe ni mzuri sana, au si kwamba kwa sababu eti una tatizo. Hapana, hauna tatizo, ila kilichoko ndani yako, kilichoko ndani yako, kilichoko ndani yako ndicho kinachopigwa vita, na vita vinaanzia rohoni. Nisikilize kwa makini kabisa. Pengine unajiuliza sana kwamba ni kwa nini matatizo yanakusonga. Pengine unajiuliza kwa nini bahati hazipiti kwako. Pengine unajiuliza kwa nini unaishia njiani, kwa nini vilio kwako havikati. Ni kwa sababu kuna hatima kubwa sana mbele yako. This is because of the great future about you. Kuna kesho kubwa sana mbele yako. Kuna vipawa ndani yako, kuna ukuu ndani yako, kuna uweza mkubwa sana ndani yako, kuna karama ndani yako, kuna vitu vya kimungu ambavyo Mungu aliviweka ndani yako upenye mahali, vikufikishe mahali fulani. Na Mungu anapokupa hakuachi hivi hivi, anakuwekea na bidii ndani yake ili upambane uweze kufikia. Lakini sasa kila unachokuwa unakifanya hakiendi, unakwama. Wapo ambao wanavitafuta sana hivi vitu ambavyo vipo ndani yako, wanavitafuta kabisa na wanakutafuta usifanikiwe. Na yote haya ni kwa vile wapo wanaotaka funguo zilizo ndani yako, karama za vipawa na kadhalika, visifungue yaliyo makubwa sana mbele yako. Wewe umepangiwa makubwa sana kupitia hizo karama na vipawa ndani yako. Sasa unachotakiwa kufanya, gundua kusudi ambalo lilikufanya uje hapa duniani. Sasa unapokuwa unagundua, jiwekee mkakati, alafu andika maono yako. Write your life statement. Andika vision zako. Andika wewe upo duniani kwa ajili ya nini. Pengine unaweza ukaanza kuhisi kwamba sasa mimi nipo duniani kwa ajili ya nini. Tumia mbinu hii hapa kugundua hicho kitu. Hebu fikiria maswali haya. Kama una leso au una kitambaa, maanake unacho ili uwe unafuta jasho. Lakini si hivyo tu, una kitanda ili uwe unalala. Unalala, kuna godoro ili uwe unalalia godoro. Lakini pia ukifikiria kuna kikombe ili uchote maji unywe. Kwa maana hiyo sasa, kumbe linaanza tatizo ndipo kinafuata kitu. Linaanza tatizo ndipo kinafuata kitu. Tatizo linafanya hivi, ninyweje maji? Maji ya kunywa niwe na kunywa vipi? Ndipo kinagundulika kitu kwamba aha, ngoja nitengeneze kikombe ili niwe na kunywa maji. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Mungu anaona kwanza kuna tatizo kwamba kuna nyimbo fulani huwa hazipigwi duniani. Hebu ngoja nimtume huyu akaimbe kwa utofauti wa namna hii na nimpe sauti ya namna hii ya kipekee kabisa, tofauti na sauti za wengine, ili aimbe nitatue tatizo la watu, kwa sababu kuna watu fulani ambao wanatakiwa wasikie nyimbo zake, na wasiposikia hawatapenya, hawataenda mahali, manake hatima zao zimeshikwa na huyu mtu, ngoja nimtume ili akafanye hicho kitu. Sasa hilo ndilo linakuwa kusudi lako. Si kuimba tu, inaweza ikawa ni Uchoraji, inaweza ikawa labda udaktari, inaweza ikawa labda wewe ni unajisikia kuwa mwanasaikolojia, inaweza chochote kile ambacho kinatatua matatizo ya watu, kinatatua matatizo katika jamii, na Mungu anafurahia. Na Mungu anafurahia kwamba amefanikisha alichokuwa anakitarajia. Sasa ukikigundua hicho kitu unatakiwa ukiishi. Sasa ukishakigundua haimaanishi kwamba eti ndipo utakuwa hauna vita. Hapana. Vita ni vikali sana. Vita vipo, vita utakuwa navyo na ni vikali sana. Unachotakiwa kufanya, hakikisha unaangusha kila madhabahu yote na kila mbinu yote na kila michoro yote na kila kinachokuwa kinaandaliwa rohoni kwa ajili ya kukuangusha. Kwa hiyo play, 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 omba, omba sana, alafu endelea kufocus, usikate tamaa. Shetani ana uwezo tu wa kukuchelewesha kufikia hatima yako, lakini si kukuvunjia kabisa. Shetani ana uwezo tu akachelewesha. Wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi huwa mnakula nini, haijalishi huna hata mia mbovu hapo ulipo, haijalishi, wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Just never give up. Endelea kusonga mbele. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi subscribe ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali ambayo tutakuwa tukiendelea kuyatuma katika chaneli hii. Lakini pia unaweza ukaandika hapo comment ili tukaendelea kujifunza zaidi, nami nitakujibu. Health life to you.